Mtazamaji wa The City TV, wahenga wanasema ukistajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Usemi huu unadhihirisha jambo la kushangaza katika kijiji cha Chifule, kata ya Bukungu, Ukara, wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, kijiji kulipozaliwa ndama mwenye vichwa viwili vilivyoungana, macho manne, midomo miwili, huku ndani ya vinywa hivyo kukiwa hakuna jino hata moja. Usisahau kusubscribe na kulaiki katika peji yetu ya The City TV kwa habari na matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Mtazamaji, wanasema Ukara ni eneo lenye matukio ya kushangaza likiwemo jiwe linalocheza ambalo watalii mbalimbali hufika na kujionea maajabu haya. Maajabu mengine ni mti ambao majani yake yakidondoka kwenye maji, basi majani hayo hugeuka na kuwa mamba. Ukara pia ni eneo ambalo kuliwahi kutokea mti kudondoka na baada ya siku kadhaa mti huo ukasimama wenyewe. Na sasa ni ndama mwenye vichwa viwili vilivyoungana. Wakazi wa eneo hili wanasema ni tukio la kushangaza kutokea kijijini hapa licha ya historia za kale na zile zinazoendelea kutokea.
Yaani mimi nashangaa sana toka kuzaliwa kwangu na kukua kwangu sijawahi kuona ng'ombe kama huyu hapa.
Yaani kwangu mimi hili ni tukio la kwanza tangia nizaliwe, sijawahi kuliona.
Nimeshaliona mara ya kwanza. Hii ni ng'ombe ya pili. Ya kwanza ilizaliwa kwa msomi, na leo imetokea kwangu.
Kwa tukio kama hili la ng'ombe kuzaliwa akiwa na vichwa viwili, macho manne, miguu minne, mimi naona tukio hili ni tukio la kushangaza. Tumekaa hapa Ukara takriban miaka mingi sana. Ukara kama Ukara kimekuwa kisiwa cha maajabu, kimekuwa kisiwa chenye mti ambao huko kando kando ya ziwa mita takriban kama 5, ambao jani lake likidondoka kuingia majini nageuka kuwa mamba, lakini pepo zivumavyo kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, lile jani alitotoka kudondoka majini. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, sijui kwamba huo mti uliumbweje. Na hapo hapo, ndugu Chibuga, kuna jiwe ambalo lipo ndani ya kisiwa cha Ukara. Jiwe hili ugeuzwa muda mwingine naanza kucheza, na hiyo ni moja ya tamaduni za Ukara, sijui tuseme nini, sijui ni nanili kudra za Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo kuna mti ambao tushaushuhudia ukaanguka chini mwenyewe, watu wananchi wakaenda kuchanja kutoa matawi yake yale. Kesho yake wakakuta mti umejisimamisha wenyewe, hakuna mtu aliyovuta wala kusimamisha. Kwa hiyo hili kama tukio hili ni tukio linalojiri tena katika kisiwa cha Ukara.
Tunaweza tukasema Ukara ina maajabu yake, na tunaweza tukatanguliza ushirikina mbele au ni mipango ya Mungu tu ushirikina upo?
Ya ndugu Chibuga Fredrick, hatuwezi kutanguliza ushirikina, maana sisi hapa Tanzania tunajua kwamba hakuna kipimo kinachodhahirisha kwamba tuna ushirikina. Tunasema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akishaamua kitu chake kifanyike hivi ndio kinafanyika. Kwa hiyo ni busara na tunaweza kumheshimu Mwenyezi Mungu kwamba ndiye mwenye maamuzi kama haya.
Kwanza, jina langu naitwa Msafiri Magobe, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sumbwa, kijiji cha Chifule, kata ya Bukungu, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Tukio hili ni tukio la kihistoria ambalo limetokea na tumekuwa tukisikia matukio kama haya yanatokea, lakini leo hii tumeweza kujidhihirisha kwenye eneo langu, matukio kama haya yanatokea. Ufugaji una changamoto kubwa, kuna wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Kwa hiyo wasikate tamaa, maana ufugaji ni sehemu ya maisha ya watu, maana ufugaji kwa hali ya sasa hivi ndio kiini cha muhimili wa maisha yetu.